Naam, kwenye mitambo huyu ni LDJ na Luka na kitu hichi hapa. Ngoma inaanza kwa mdada mmoja alifika eneo ambalo anashangaa kumuona mtu fulani hivi. Wakati huo familia ikiwa busy na sherekea happy birthday ya mzee wa familia hii. Sasa huo ulikuwa ni utangulizi na kurudisha nyuma kidogo kabla ya hilo tukio. Tunaanza na mwamba hivi yuko anampanga manzi yake. Huyu jamaa anaitwa Alex. Ni mtu fulani hivi mwenye pesa zake, hana njaa ya pesa kabisa. Yuko na demu wake ambaye anaitwa Doris. Ni msichana fulani hivi mwenye msimamo wake, ametokea kumpenda sana mshikaji. Sasa baada ya kudundika na binti, mshikaji anamwambia kwamba mimi ni bachelor wala sina mke, unaonaje kama tukiongezana ukaenda kwa mama wa familia? Hilo wazo likawa kweli. Hatimaye Doris anafikishwa kwenye mjengo wa mshikaji na anakabidhiwa cheo cha kuwa mother house. Sasa jamaa baada ya kumfikisha Doris nyumbani kwake anamuaga, anamwambia kwamba kesho nitakuwa na safari, naelekea Canada kikazi zaidi, hivyo nitakuacha na mfanyakazi wangu. Doris alitaka kukataa, lakini mwisho alikubali tu, hana namna. Sasa huyo mfanyakazi wa Alex anafahamiana vizuri sana na Doris. Huyo jamaa anaitwa Nixon, ni chali fulani hivi ametoka sehemu moja na Doris. Sasa issue ni kwamba jamaa anaifahamu vizuri tabia ya bosi wake. Alipomuona mtu anayemfahamu, chali alimuonya Doris awe makini sana kwenye haya mahusiano yake. Doris alichomwambia ni kwamba kujuana mimi na wewe siwe tabu, fanya kazi zilizokuleta hapa, mambo mengine niachie mimi, na pia tuheshimiane, nampenda sana Alex. Na baada ya hapo Doris anaondoka zake, hakutaka kufikiria sana kwa nini jamaa amemwambia hivyo. Sasa hiyo safari ya mshikaji haikuwa kwenda Canada wala ni mtaa wa pili tu hapo ambapo mshikaji ana familia na watoto kabisa. Ana mke mmoja mrembo sana anaitwa Juliet. Ni mama mwenye watoto wawili na wote amezaa na Alex. Pia anampenda sana mume wake Alex. Sasa kwa upande wa Doris, yeye anaamini mume wake kwa sasa yupo kwenye ndege anaelekea Canada, hivyo hawezi kumpata kwa simu. Sasa Nixon anaelewa kila kitu kinachoendelea kwa bosi wake, hivyo anamwonea huruma sana Doris, anatamani hata kumwambia, lakini Doris anakuwa mkali, anaukwepa ukweli. Pia jamaa amepigwa biti na bosi wake, asisubutu kumwambia Doris kwamba hajaenda Canada. Jamaa alikuwa anamwambia kwamba lakini ungefanya kwanza uchunguzi kabla haujamkabidhi moyo wako Alex. Doris anakuwa mkali, anasema au labda unanihitaji, unanitaka wewe, si ndio? Jamaa alipoona Doris amekuwa mkali akasema poa basi, haina noma, ngoja nikuache tusije tukafika mbali, maana Doris anaonekana tayari ameshaweka nta masikioni mwake. Sasa kwa upande wa Alex alispendi takriban wiki mbili kwa mke wake. Baada ya hapo anamwaga mke wake kwamba atakuwa na safari ya kuelekea Canada. Juliet hizi safari za Canada zinakuwa zinamuumiza kwa sababu mara kwa mara amekuwa jamaa na aga, anasema aenda Canada kikazi. Hata hivyo alimuelewa mshikaji kwa sababu ni mume wake kabisa wa ndoa. Sasa huu uliendelea kuwa mtindo wa maisha wa jamaa anayoishi. Baada ya kutoka kwenye familia yake na kuiambia kwamba amesafiri kurudi Canada, anakuja huku kwa mchepuko wake. Doris naye anampokea kwa furaha mume wake asijue kwamba wala hatakuwa Canada. Sasa Doris baada ya kupatiwa cheo cha kuwa mother house alianza kutafuta mfanyakazi wa ndani. Aliweka vipeperushi kwa ajili ya kumpata mdada wa kazi. Hatimaye kuna mdada alipatikana. Mdada huyu anaitwa Natalis. Ni mdada ambaye mcheshi sana. Alikuwa kijijini baada ya kupokea taarifa kwamba kuna mdada anatafuta mfanyakazi wa ndani. Fasta alichangamkia hii fursa na ndugu yake ambaye yuko town ndio alimuunganishia ile dili. Sasa Doris tayari ameshapata mfanyakazi wa ndani. Kwa upande wa Juliet hakuacha kumwombea mume wake kila siku kwa sababu pepo ya mwanaume ipo magotini kwa mwanamke. Sasa huyo mwanaume anayemfungia na kusali kwa ajili yake, yeye yuko anadundika na kimada wake. Ilifika wakati Juliet alipata safari ya ghafla, hivyo akawa anahitaji mtu akuja kuishi naye hapa angalia watoto wake. Alikuja kuongea na mama yake mzazi kwamba nitakuwa na safari kama siku mbili hivi, kwa hiyo natafuta mtu akuja kuangalia watoto wangu. Mama yake alimwambia simpigie simu Natalis, mtoto wa mama yako mdogo, aje hapa akusaidie, kwa sababu nilisikia yuko hapa mjini na anafanya kazi za ndani baada ya kuachika kwa mume wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama utampata mtu wa ndani ya familia atakayeangalia watoto wako kuliko ukamleta mtu baki ndani ya nyumba yako. Juliet alilikubali ili wazo la mama, kwa sababu kumleta mtu baki aje akae na watoto ndani ya siku mbili afu aondoke, anaweza akaleta majanga. Sasa huyo ndugu yao ni Natalis ambaye anaishi kwenye nyumba ambayo mume wake Juliet anaishi na kimada wake. Baada ya Juliet kumtafuta Natalis, ilikuwa ni surprise sana kwa sababu ni muda mrefu sana wa kuongea. Hata hivyo alikubaliana kwamba Natalis ataenda kumuona kwa sababu ni ndugu yake kabisa, pia wana muda mrefu sana hawajaonana. Sasa siku ya kuonana ilifika, Natalis alienda kumtembelea dada yake. Alipofika macho yake yalikuwa juu akimpa pongezi nyingi sana dada yake kwa namna alivyojijenga. Sasa wakati anaangalia angalia, alikutana na picha ukutani ambayo kidogo ilimtatiza. Juliet anasema kwamba huyo ndo shemeji yako, ni mume wangu huyo. Natalis alishangaa sana, ila akabidi akaushie kwanza. Kinachomtatiza ni kwamba kwa nini mume wa bosi Tena awe ni mume wa dada yangu? Sasa aliondoka na hili swali, labda pengine watakuwa ni mapacha. Kwa hiyo alipofika nyumbani ilibidi atafute namna ya kumuuliza bosi wake. Samahani bosi wangu, nina swali nataka nikuulize. Hivi wewe una pacha wako? Jamaa alifikiria kidogo kisha akamwambia bidada kwamba hapana, sina pacha wangu mimi. Sasa Chalia kuacha kumsumbua bidada kwa sababu inasemekana bosi wake anataka kufunga ndoa na Doris. Sasa Chalia anataka kumuokoa Doris asikubali ndoa kwa sababu ataenda kuwa mke wa pili, kwa sababu bosi wake tayari ana mke na watoto kabisa. Sasa ilikuwa ngumu kumwambia Doris kwamba mume wako ana familia, hivyo alikuwa anajaribu kumkanya tu. Doris alikuwa mkali siku zote, wala hata kumsikiliza mshikaji. Tatizo la Doris ni kwamba anahisi mshikaji labda anamtaka, ndio maana anakuwa anampondea bosi wake. Charlie hana lengo baya, lengo lake ni kumepusha Doris na maumivu ambayo atakayopitia hapo baadaye. Sasa kunayo siku Charlie aliagizwa na bosi wake kupeleka mzigo kwenye familia yake. Alipofika pale alikutana macho kwa macho na Natalis. Hapo ndipo Natalis alipoamini kwamba kumbe yule mume wa bosi wake ndiye mume wa dada yake. Sasa jamaa ili auwe so aliamua kumtoa faster sana Natalis yale mazingira. Ilikuwa ni ngumu sana kumuelewesha Natalis kile kinachoendelea. Bidada alikuwa mkali sana. Inawezekanaje unaojua ukweli alafu unaoficha, unataka dada yangu apitie maumivu eh? Yaani siwezi kufumbia macho upuuzi unaendelea, lazima niuweke wazi. Charlie alimwambia acha kukurupuka, tumia busara kusolve ndoa za watu. Sasa Natalis baada ya kujua ukweli alikaa kupanga mbinu namna gani atakavyofanya ili ikiwezekana aweze kuisolve hili tatizo. Baada ya kusikia mume wake Doris tena anasafiri, akajua moja kwa moja anaenda kule kwa dada yake. Kwa hiyo akafanya mpango wa kumuomba ruksa bosi wake Doris kwamba anaenda nyumbani mara moja, kuna matatizo. Doris alimruhusu akamwambia chochote kitakachoendelea huko tafadhali nijuze. Sasa harakati za kufumbua ukweli zimeanza. Doris alipofika nyumbani kwa dada yake haikuchukua muda, Alex naye akatia timu. Wote walikaushiana kwanza kama wafahamiani vile. Nixon ilibidi amvutie pembeni bidada atulize wenge kwanza na asikurupuke kusolve hili tatizo. Sasa Alex alipomkuta hapa Natalis alijua hii ni so, hivyo ikabidi amvutie chemba kwanza, ampange ili afunge mdomo wake. Sasa Natalis unadhani anaelewa basi? Anasema mimi siwezi kuvumilia ujinga unaoendelea kwa dada yangu kinamna hii. Mara ngapi umemfanya dada yangu na bosi wangu ni watoto na visafari vyako vya Canada hivyo. Hivi unatuchukuliaje sisi wanawake wewe? Kwamba unahisi hatuna moyo wa kuumia eti? Sasa siwezi kuvumilia hii hali hata siku moja yani. Sasa upande wa Charlie siku hizi hana habari na Doris, amemwacha ajionee mwenyewe kwa macho. Doris anamsemesha mshikaji, anamwambia inakuwaje leo unanipita, ni kwema huko utokako? Charlie anamwambia kwa upande wangu mimi ni kwema, ila sina uhakika sana, hata hivyo najua kwako sio kwema. Doris anamwambia una maana gani kusema hivyo? Mbona mimi kwangu ni kwema kabisa. Kama unafahamu kuna kitu kibaya kinakuja kwangu niambie. Hauwezi ukaona kitu kibaya kwa upande wangu afu ukakikalia kimya. Tafadhali Nixon niambie bwana. Sasa mimi nikuambie nini tena na kati umeshasema niachane na maisha yako? Kisha jamaa akamwacha bidada akijiuliza maswali mengi. Sasa upande huku wa familia ya Alex kutakuwa kuna sherehe ambayo jamaa anafikisha miaka fulani hivi. Hivyo Natalis anamwomba dada yake kumwalika mmoja wa rafiki yake kwenye hii sherehe. Juliet hana noma, alimkubalia akamwambia mwalike, why not? Sasa siku iliyofuata ya sherehe ya mshikaji, Natalis alienda kumuita bosi wake. Amemwalika kwenye hii sherehe kama rafiki aje ashuhudie kitu gani mume wake anachokifanya. Doris hakuamini hichi anachokiona, anafahamu mume wake yupo Canada, alafu anakuja kumuona huku yuko anasherehekea, pia ana familia na watoto. Na hapa ndipo movie yetu ilipoanzia. Doris alipoliona ili hakuwa na nguvu ya kuendelea kubaki ili eneo, aliondoka akiwa na maumivu makali sana. Alikuja kumpa lawama nyingi sana mshikaji, ulifahamu kabisa kwamba ana familia lakini haukutaka kuniambia. Kweli Nixon ameniumiza sana Alex, yani sikutegemea. Jamaa anamtuliza anamwambia kwamba sikiliza, ukweli ulikuwa nao toka mwanzo, ila haukutaka kunisikiliza. Hata hivyo huu muda sio wa kulia, muda huu ni wa kuangalia namna gani ya kutatua hili tatizo. Sasa jamaa alipotambua kwamba Doris alikuja kwenye hii sherehe, alikuja kumgombeza sana Natalis. Bidada anasema kwamba unadhani mimi ningeweza kukaushia hili swala? Alex anamwambia nitakupatia milioni 40 ukaushie hili swala. Kama Doris ameshafahamu, tafadhali usimwambie dada yako. Natalis alicheka sana. Akamwambia unadhani pesa zako zinaweza zikasafisha maumivu ambayo wanawake hawa wawili wanayapata kwa uongo ambao umekuwa ukiwadanganya miaka yote hiyo? Kama Doris ameshafahamu ukweli, lazima na Juliet naye aujue ukweli. Yaani lazima nimfanye dada yangu aujue ukweli. Haiwezekani mtu anakuombea siku zote alafu unamfanyia ujinga namna hiyo. Natalis ameshaamua lake, hii ngoma anataka iweke hadharani. Jamaa anafanya juu chini ngoma kuifumbia macho. Upande sasa wa Juliet, yeye ni mama wa maombi, kila siku anamwombea mume wake. Sasa baada ya siku chache Natalis alimkutanisha Juliet na Doris. Juliet aliumia sana na alifadhaika sana kusikia mume wake muda wote kumbe amekuwa akimsaliti. Walimuita mshikaji kwenye hicho kikao baada ya Juliet kujua ukweli, lakini mshikaji alipofika anamlaumu Natalis, sasa umefanya nini sasa? Natalis anasema ningewezaje kuvumilia wakati Doris ni bosi wangu Pia Juliet ni dada yangu. Doris anasema ungekuwa na akili ungeacha kumlaumu Natalis, saizi ungekuwa umeshuka kwenye miguu yetu ukituomba msamaha. Hivi ulikosa nini kwa mke wako mzuri namna hii? Bado ukaja ukanidanganya kuwa wewe heti ni bachelor. Alex, kwa mambo uliotufanyia wewe ni zaidi ya shetani. Sasa kwa wakati wote huo Juliet alikuwa kimya akitokwa machozi ya huzuni sana. Anasema Alex, moyo wangu umeukatakata vipande, umeuchomachoma moyo wangu. Angalau basi ungenionyesha dalili za usaliti, labda ningeweza kulihendo ili swala. Lakini mara zote umekuwa unanionyeshia upendo na kukea familia yako. Kumbe hivi ndivyo umekuwa ukifanya siku zote pia kwa Doris. Nilikukabidhi uwe msimamizi wa kampuni zote za marehemu baba yangu, nikiamini unastahili hiyo nafasi. Nilikuheshimisha mbele za watu na nikaficha hii siri siku nyingi sana. Kumbe pesa za baba yangu ndizo ambazo umekuwa ukitumia kuhonga wanawake. Sasa Alex, umevunja uaminifu wako kwangu sana. Katika maisha yako hautokaa umpate mwanamke mjinga atakaye kukabidhi mali za baba yake, wewe uwe msimamizi na atakaye kupenda kama mimi nilivyokupenda. Hautompata tena mwanamke mjinga wa namna hiyo kama mimi. Sasa kwa ujinga wangu nimeamua kwamba kwanza, hebu kamata hii bahasha, ndani yake na maelekezo ya kila kitu, wewe kukabidhi kila kitu ambacho nilikukabidhi cha baba yangu usimamizi, vyote nitavisimamia mimi. Pamoja na kuwa jamaa aliomba msamaha wala haikusaidia kitu. Juliet amekuwa mkali kama pilipili, anasema michezo ulionichezea sasa imetosha, kama watoto nitalea mimi mwenyewe. Doris naye anamalizia kwa kusema kwamba katika maisha yako futa kabisa kama ulishokukutana na mtu anaitwa Doris. Mtaka yote kwa pupa ukosa yote. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Alex. Amemkosa mke wake Juliet, pia amemkosa na Doris. Mpaka hapo na mimi sina la ziada tena kwenye huu mzigo. Kumbuka kucomment na kusubscribe na utane notification mbili. Tukutane tena kwenye movie inayofuata. Bye bye.